Renseremeyando hondariarabakoshanda reseketo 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 rikanaramakunda rementoriarabakosinda. Tunakataa Baba, katika jina la Yesu, kuzaa watoto waishie kuwa watu wa ukimwi, waishie kuwa watu wa kifafa, waishie kuwa watu wa biashara za madawa, waishie kuwa watu wasiofaa katika taifa. Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunabatilisha, tunageuza, tunageuza uteka wao, tunageuza uteka wetu. Mungu wa majeshi, kwa kile ulichofanya kwa mauti ya Yesu, mauti ya Yesu ya msalaba, katika jina la Yesu. Rikana makunda rekonana mainda anjanzenere meinda onjanzonda ryabagozinde onjanzonda ryamagojinde izagondano la magulira rezogado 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 rigadaria rabagojinde yekendo na rimakunda onjanzenterebeka maikando na rimayonda onjanzena ramayinda onjanzenderemegonda yezogando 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 ya bosa yeketerebeka maikanto na rimakoshanda inzamambogaziga yakando na rimakolira robobosakata yeketori bakosinde yekendo na rimayanda yekonda no lamakulira yekonda no lamakushanda yesekendo na rimakulira orababosa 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 yakando na rimayando yenterebe konshina rikana ramakunda romozandere baganzina yekonda no ramayinda yakando na rimakosinda yekotari arabakosinda yekotari arabakoshinda yikando na rimakosinde yakando na rimayanda rababosakata rikatori arabakosinda ribakoshanda na ramainda rababosakata yeketori bakoshanda romando na rimayanda yekonda no ramakulira ribakosanda rabakamailabo orababosakata rikataria rabakosinda ariabakasanda rikanda na ramainda robobosaketo rikataria rabakoshinda yekonda no ramakulira yekonda no ramayanda yekonda no ramakunda rabakamailabo ribabosaketo rikataria rabakoshanda yenzeneleme yonda no ramainda injanzonda ryamagojinde yezegendo na rimagojanda yakonda no ramakulira rikataria rabakoshanda remezogando na rimakoshanda yemento na rimakosika ikatoria rababo harebekoshanda na ramainda enzemembogazike rigadoria rabagoshanda yekendo na rimakolira ribabosakata rekotari arabakoshinda yenseneremeinda yenseneremeyando yesendo rabakoshanda rikanaramakunderebekamailabo uremendo na rimagozanda remendo na rimagojike yigatoria rabagozinda riganaramakulira. Hatutakuwa watu tusiopenda neno lako, hatutakuwa watu wenye wokovu wa kifafa, hatutakuwa watu tusiosimama kwenye kweli. O Mungu wa uweza, onekana kwenye maisha yetu. E Mungu mwenye nguvu, itika Baba tunapokuita Baba, itika Jehova, uyajibu maombi yetu sawasawa na ulivyoahidi, katika jina la Yesu. Asiwepo katikati yetu maskini, asiwepo katikati yetu mgonjwa, asiwepo katikati yetu wa kushindwa. Neema yako imwambate kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumechoka, tunakataa mambo ya kishetani, mambo ya kipepo.
Mambo ya kichawi yaliyolazimishiwa kwenye nyumba zetu tunayavunja, tunayapinga, tunayang'oa katika jina la Yesu. Rikatori bakosanda yemendo na limagozinde yemendo na limagajanda yemendo na limakosika yemendo na limakosika rebebosakata yeketerebekoshanda. Mungu wa uweza na nguvu, tunakataa magonjwa, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya kuambukiza tunayakataa kwenye maisha yetu, kwa maana kati ya watu wako hapata kuwa na mgonjwa. Tunakataa magonjwa, tunayakataa magonjwa, tunayakataa kwa jina la Yesu, tunayapinga, tunayakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikatoria rabakosinda, tunakataa magonjwa ya kisukari, tunakataa magonjwa ya BP, tunakataa magonjwa ya moyo, tunakataa magonjwa ya figo, tunapinga kansa, tunazuia, tunaikataa, tunakataa ukimwi, tunakataa magonjwa, magonjwa ya mara kwa mara kwenye nyumba za watu yanayoharibu uchumi wao, yanayoharibu amani yao, tunayakataa. Mwenyewe uliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwako tumepona. Tunadai Baba, tunaamuru ya kwamba Baba umesema tunapona, umesema tutakuwa na afya, umesema utarejesha afya zetu, umesema tulaye ataliwa katika jina la Yesu. Rikatori bakosinda yemendo na limagazanda yokano ramakulira orabakosinda rebekamailabo oriamando na limakoshanda rensene remeinta anterebekamailabo oriabo kashika oriabo saka rekota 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 yekota riarabakosinda ikanaramakunda rebekamailabo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, tumeomba katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Hebu njoo nikupe ufahamu wa jambo lingine. Nafahamu kabisa tunavyoomba bado haijatosha. Naomba ukasirike ukifika nyumbani, mtafute Mungu. Ukifika nyumbani mtafute Mungu. Hebu angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza unasema, panapo majira yale yale. Hebu sema yale yale. Ukitaka kujua kitu kinachosukumwa na madhabahu kinakutokea kipindi kile kile kila mwaka au kipindi kile kile kila wiki. Mfano, mimi ndugu yangu kabisa wa damu alikuwa ameolewa na baba mmoja, ni tajiri sana. Kwa viwango vya miaka ya 80 kununua Isuzu tani 7 na kuwa na mashine zaidi ya 10 na kuwa na nyumba mjini, huyo mtu alikuwa tajiri kwa viwango vya miaka ile. Uelewe, wakati huo ndio wakati Nyerere alikuwa haruhusu watu kuwa wenye mali nyingi. Ukiwa na mali tu unaanza kufuatiliwa. Yule mtu alikuwa tajiri. Lakini kila mwezi wa 6 lazima litokee tukio baya linalotaka kushusha maisha yake na uchumi na familia. Kila mwezi wa 6, sio mwaka mmoja, ni kila mwaka. Ingekuwa leo ningemsaidia. Lakini vitu vya namna hiyo ni uchawi.
Ukiona kuna jambo ikifika saa 8 usiku linaanza, ila kesho yake asubuhi hamna. Kila siku ikifika saa 8 usiku au kila baada ya miezi miwili, elewa hayo mambo ni ya kichawi na yanaratibiwa na madhabahu. Unajua nguvu ya madhabahu ni hii, inapeleka makombora mfululizo. Sasa nilikwambia iko nguvu ya giza, na madhabahu ya nguvu za giza ndiyo inapeleka mambo kinyume na wewe. Bahati mbaya watu wa Mungu waliookoka hawaelewi hicho. Anakuwa ni mtu wa kila kanisa, leo kanisa hili, leo kanisa lile. Huwezi ukapata kushinda kwa sababu madhabahu lazima zipambane. Madhabahu ya giza ipambane na madhabahu ambayo wewe uko affiliated, uko connected. Na madhabahu ili iwe na nguvu, uitolee sadaka. Kama hivi ulivyokuja ukiwa umefunga, tunaomba wote hapa. Unaifanya madhabahu iwe na nguvu. Unatoa sadaka, unaifanya madhabahu iwe na nguvu. Unaleta kikumi, unaifanya madhabahu iwe na nguvu. Kuna wengine wanasali tu, hawatoi zaka. Kuna wengine wanasali tu, hawaji kuomba pamoja na kanisa. Ile neema ya kanisa ndiyo inayosababisha katika ulimwengu wa roho mfululizo kuwe na missile zinazo intercept missile za kupambana na wewe, kwa sababu wewe kama wewe huwezi kuomba hayo masaa yote 24. Huwezi. Kuna saa unajisahau, unaanza kulalamika kuhusu mume wako. Kuna saa unajisahau, unaanza kusikitika kuhusu uchumi wako. Kuna saa unajisahau, unaanza kuwaza haya na haya. Na wakati mwingine tunawaza mawazo kabisa ya dhambi. Kama you are not connected to a powerful altar, ni rahisi sana kujikuta umepigwa na kitu kimoja wapo. Sasa nawashauri sana, hakikisha uko connected. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Biblia inasema hivi: majira yale yale mfalme Herode akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa, yani Pasaka. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani. Kuna baadhi ya watu wa Mungu, sio kwamba tupo kwenye gereza physical, tupo kwenye gereza kiroho. Lakini kwa namna gani? Kwa namna za kiroho, kwa namna za kichawi. Unashangaa tu mambo yako hayaendi kwa sababu upo gerezani. Nisirudie, Daniel alikuwa alitueleza vizuri sana anayekuwa magerezani ni mtu wa namna gani. Alieleza vizuri sana, unaweza ukarejea homilia ya Apostle ya kwanza. Sasa angalia katika ule mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani. Ina maana Petro akawa gerezani. Elewa, huyu Petro anatakiwa akahubiri Injili, akafanya wagonjwa wapone, akafanya wafu wafufuke. Amewekwa gerezani. Maana yake kitu fulani cha ufalme hakifanyiki na Mungu haingilii. Hiyo ndio ajabu naotaka niwaambie, Mungu haingilii. Huyu ni mtume mzito anayesababisha mambo makubwa. Maadamu yuko gerezani na hawajafanya kitu, Mungu haingilii. Yakobo aliuawa. Kwa nini? Kanisa halijaomba. Ila zamu hii Petro alivyokaa gerezani, kanisa likaomba. Kanisa lilipoomba, Petro akawekwa huru. Ngoja niwaambie wana wa Mungu, sikwambii wewe tu, naiambia na nafsi yangu. Yote unayaona hayaendi sawa ya kanisa, sio ya kunyosheana kidole. It's because we have not prayed. Unaweza ukasema nimeomba.
You have not prayed enough. Nimeomba, umeomba pengine vibaya. Unaweza ukawa umeomba. Biblia inasema vizuri kwenye Yakobo 4, mwaomba lakini hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Unaweza ukawa umeomba vibaya. Sasa tuendelee kuomba, na Biblia imesema tuombe na tuombe na tuombe bila kukoma. When we pray, kuna mambo yatakwenda. Hivi hivi mambo hayataenda. Tumeonyeshwa hapa sasa kwamba kanisa linaweza likasababisha waliofungwa wawekwe huru. Kanisa kwa maombi yao. Kanisa lisipoomba, waliokamatwa wanaweza kufa. Kwa tunaowaona wanakufa mapema na wengine ni watumishi wa Mungu. It may be the spirit which is against the church is working. Yawezekana kabisa. Na shetani afuatili wale ambao hata akiwepo hai hana madhara kwake. Anafuatilia wale ambao wakiwa hai, wakiwa na nguvu wataleta madhara kwake. Lakini wewe kanisani ni mtu tu wa masengenyo, ni mtu tu wa maneno maneno, hawezi kufuatilia sana. Anafuatilia wale ambao wakiwa sawa sawa wanaweza kaleta madhara kwake. Umenielewa? Sasa tuombe. Kwa hiyo hivi tulivyoomba hiyo hoja, na kuna nyingine tuliomba jana, tutairudia tena, kaifanye tena nyumbani, na sio mara moja, mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kingine ndio hicho, kama ndio umeanza tu kuwepo hapa kanisani au ulisha kuwepo hapa kanisani, hebu acha mchezo, lechenzwaji, uleke mafenya, be serious, kujitambulisha na madhabahu. La sivyo nakwambia, pamoja na kiroho chako shetani atakuweza. Mimi niko hapa, lakini nakwambia uelewe, unapaswa kujiconnect na madhabahu, kwa sababu siku ambayo wewe huombi, kuna mwingine anaomba. Kwenye hii madhabahu, siku ambayo wewe huombi, kuna mwingine anaomba. Saa ambayo wewe umejisahau, kuna mwingine yuko vizuri. So be connected. Na hakikisha unasapoti kanisa, unasapoti mambo mbalimbali, na tukiita maombi come, ili kwa pamoja neema uwe mhusika kuisababisha iwepo neema ya kanisa. Punga mkono wako. Jana tulianza kwa kuambizana hivi, tumechagua kuwa kizazi cha wamtafutao Bwana. Kwa hiyo na wewe ambaye hukuwepo jana uelewe hivyo. Zaburi ya 24 mstari wa 6 na Zaburi ya ngapi ile? Nisipoteze sana muda ili tuende na kitu kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea nacho baadaye. Haleluya. Haleluya. Sasa nachotaka tukipeleke mbele za Mungu kwa sasa ni kile kilichotajwa kwenye Samueli wa pili sura ya 16. Haya nayo ni mambo ya kichawi na we need to deal with them. Samueli wa pili sura ya 16. Unajua kuna watu makazini, unafanya kazi sana, lakini bosi huwa anamwona mwingine. Wewe binti unastahili 1, 2, 3, lakini watu wanaopaswa kukuona hawakuoni, wanamwona mwingine. Una biashara yako mmejipanga, watu hawakuoni, wanamwona mtu mwingine. Hiyo ni kitu cha kishetani. Na hiki sio kwenu tu, hata kwetu watumishi.
Kwa hiyo siwaambii nyie muombe halafu mimi nisiombe, kwa sababu hizi challenges zina viwango sawasawa na ulivyo, sawasawa na nafasi ulionayo ndani ya kanisa, na nafasi ulionayo kwenye jamii. So hakuna aliye exempted, you need to pray. La sivyo uache, utupe manyanga, uende huko kwa Wakinga ukapate uchawi, uende huko Shinyanga ukapate uchawi, uende huko Sumbawanga ukapate uchawi, uende Tanga ukapate majini, uende Zanzibar. Lakini unataka Mungu akutetee na afanye mambo. Usiishie tu nimeombewa na fulani. Usiishie tu kwamba nimefanya hiki na hiki. Unapaswa wewe uombe. And for that matter, sio tu wewe uombe, kanisa tuombe mara kwa mara pamoja. We need to pray. Yani ni hivyo, wana wa Mungu. Na wale mnaopenda kupinga, sababu kuna wengine mchungaji anatoa amri, wewe unapinga. Endeleeni, lakini baadaye itajibu kwenye maisha yako. Kwa sababu you can never have what you desire bila kuwa mtiifu kwa mchungaji aliyewekwa na Mungu. Mchungaji ni mwanadamu, unaweza ukawa na mzidi uwezo wa kifedha, unaweza ukawa na mzidi uwezo wa elimu, unaweza ukawa na mzidi nini, lakini you have to honor what is in him. Anaweza akawa na mapungufu yake, but you have to honor what is in him. Na huduma ni gari la farasi na wapanda farasi wake. Kwa hiyo ni taasisi. Huduma ni taasisi. Mimi tu mmoja hivi ni taasisi, sio kwamba kanisa hivi. Mimi tu peke yangu. Read your Bible. So you need to honor what I say. You need to obey what I tell you, kwa sababu si kwa faida yangu. Kwa tukisema tufunge, tuje tufunge na tuombe kweli. It is for your good. Hebu angalia Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa pili, I'm sorry. Nimesema Samueli wa pili, halafu nimefungua ya wa kwanza. Ni sura ya 16, Samueli wa pili. Biblia inasema, naye Daudi alipokipita punde hicho kilele cha mlima. Hapa Daudi alikuwa anakimbia mwanae Absalom ameasi, amempindua. Biblia inasema, tazama Siba mtumwa wa Mefibosheth. Ukisoma sura ya 9, huyu Siba mtumwa wa Mefibosheth alikuwa ameambiwa arejeshe mali zilizokuwa za Sauli mikononi mwa Mefibosheth. Halafu huyu Siba amtumikia, wanamlimia mashamba, halafu anavuna anamletea. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hiyo ndio ilikuwa hatima halali. Lakini angalia kilichotokea hapa. Siku hiyo ambayo Daudi anakimbia mwanaye aliyeasi, Biblia inasema huyu Mefibosheth hakutoka Yerusalemu. Akasema, fadhali Daudi huyu alikuwa amechukua ufalme wa baba yangu. Leo kwa sababu watu wameasi na mwana mfalme kwenye hii nchi ni mimi tu, lazima wataurudisha ufalme wa Sauli mikononi mwangu. Kwa hiyo akabaki kule Yerusalemu. Lakini haikuwa hivyo alivyodhani. Na Absalomu aliyeasi maskini aliuawa na miti. Mti ndio uliomuua. Unajua, ukishalaaniwa sio lazima watu watamke. Wanaweza wakulaani kwa makusudio tu ya moyoni. Lakini matendo unayoyatenda ambayo yalishatamkiwa tayari laana, huwa miti, jua, mwezi, nyota, ardhi, nguzo, chochote kile kina masikio. Ndio maana unaweza ukatembea kwenye tiles hizi tu, hakuna mahali, lakini Watu wakashangaa kwamba wewe umejikwaa. Amejikwaa wapi? Hizi tiles zimeamua kumtumikia Mungu. Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Zimeamua kumtumikia Mungu, kuvunja mguu wako unaotakiwa kuvunjika. Punga mkono wako. Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Absalom aliuawa na miti, hakupigwa risasi, hakupigwa bunduki, hakupigwa mshale wala mkuki, ila mti. Maana farasi anakimbia akapita mahali ambapo miti imekaa hivi, shingo ikakabwa, akaning'inia kama vile kama vile ananyongwa, akafa. Wakaja wakaona mwanamfalme kama vile amejinyonga, lakini farasi amekwenda, yeye akabaki kwenye miti akaning'inia kwa namna hiyo, akafa kifo kibaya. Unaona, ni muhimu sana kuangalia kanuni za kimungu ukazifuata. Sasa huyu Mephibosheth yeye alikaa nyumbani badala ya kwenda. Wale wote waliokuwa watiifu kwa Daudi walimfuata Daudi, walienda naye, lakini yeye Mephibosheth akakaa nyumbani. Sasa kwa sababu hiyo Biblia inasema yule Siba akapiga hesabu za haraka, akasema hapana, Daudi saizi yupo kwenye shida, nikimwonyesha wema atajibu wema, yule bado ni mfalme. Akachukua punda wengi tu, kwa sababu yeye alikuwa anasimamia mali za Sauli. Kwa akachukua punda wengi tu akawapeleka, akachukua na mikate akaipeleka. Alivyomfikia Daudi akamuuliza, hivi vitu vya nini na hawa punda ni wani? Anasema hii mikate ni kwa ajili ya watu wako watakapochoka wale, na hii divai yako mfalme na watu wa nyumba yako watakapokuwa na shida hapa jangwani, wapoze koo. Na hawa punda ni kwa ajili ya walio wadogo, wapande wasichoke kutembea. Mfalme akamuuliza, bwana wako yuko wapi? Akiwa na maana anamuuliza Mephibosheth. Siba akasema Mephibosheth kabaki kule. Sasa inawezekana nayo yasema ni kweli au kaongezea. Akasema amesema atabaki Yerusalemu kwa maana ufalme unarudi mikononi mwake. Hilo jambo ni gumu sana kwa mfalme mwenyewe. Amesema hivyo. Sasa wewe vyote nilivyokuwa nimesema Mephibosheth, vyote ni vyako kuanzia sasa. Unaona, this is something spiritual, lakini kibadilisha kilicho halali ya Mephibosheth boss kinahama kuja kwa mtumishi wake, na hii ni kwa halali, lakini ni kwa namna ya uovu. Yani sina maneno mazuri kueleza, nazungumza kiroho. Yani inakuwa ni halali Siba kupata hizi vitu, lakini ni kitu cha kiuovu kwa Mephibosheth mwenyewe. Na hii kitu ipo kwenye maisha yetu. Si lazima umekosea, lakini kipo. Yani wewe mume aliyepaswa kuoe, kumefanyika kitu kwenye ulimwengu wa roho, ameenda kumwoa mwingine. Ile nafasi uliyokuwa upewe katika ulimwengu wa roho kimefanyika kitu, hiyo nafasi amepewa mtu mwingine. Ule uchumi uliokuwa uwe nao wewe, kimefanyika kitu kwenye ulimwengu wa roho, kimekuwa kwa mtu mwingine. Tunaita satanic evil exchange. Satanic evil exchange, mabadilishano ya kishetani huwa yanafanyika, na haya mambo hasa hufanyika kichawi. Watu wapo wenye uwezo wa kiroho kuona wewe kesho yako ni njema, inachukuliwa inawekwa kwa mtoto wake, wewe unabaki tupu. Wako watu wa namna hiyo wanafanya hivyo kwa uchawi, na wengine ni shangazi yako, wengine ni baba mdogo wako, Na wengine, I'm sorry to say, wengine ni watumishi mnaowaamini, kwa sababu sio watumishi, ni wachawi. Kwa hiyo the moment anakuwekea mikono, kumbe is doing demonic exchange. Ndio maana sio vizuri sana kufikiria kuwekewa mikono na watu hamuwajui. Punga mkono wako. Mimi napenda kukupa ufahamu. Ndio maana nilikuwa nimetamani sana kila mmoja awepo, kwa sababu wengine wakipewa second hand information watabadilishiwa taarifa. Nataka uelewe. Sasa kwenda kwenye maombi, hiyo ni kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kusema hivi, utakapokuwa unaomba sema hivi: chochote kilicho changu, chochote kilicho cha wanangu, chochote kilichokuwa kiwe cha uzao wangu, kilichochukuliwa kichawi kwenda kwa mtu mwingine, nasema hapana, nakirudisha kwa jina la Yesu. Uombe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Esther alisema hivi katika kitabu cha Esther. Katika kitabu cha Esther, Biblia inasema mstari wa 4, amesema maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kwa nini mtu mwingine ajali zikufuatilie mfululizo? Kwa nini mtu mwingine hata tu kwenye kula unaweza ukajikuta baya linakufikia? Kwa nini mambo ya kufuatilie mabaya mfululizo? Inawezekana kumefanyika kitu kwenye ulimwengu wa roho, umeuzwa. Sasa you need to redeem yourself through prayer. Tafsiri ya kitabu cha neno kwenye ule mstari tuliousoma jana, sura ya 27 Mwanzo mstari wa 40 inasema utakapojikomboa. Kwa hiyo maombi yako yanakukomboa, yanakutoa kwenye hicho ambacho shetani alikusudia kufanya kwenye maisha yako. Now let's pray. Umeshaelewa unachokwenda kuomba? Chochote kilichoibiwa, chochote kilichochukuliwa kwako, wewe unaweza ukawa hujui, lakini unatamka kwamba kirejee chochote cha kwako au cha watoto wako, cha kwako au cha mume wako, cha kwako au cha watoto, cha kwako au cha familia yako. Mwambie Mungu. That's what we're praying now. Action. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, nasimama mbele zako jioni ya leo nikiomba rehema kwa chochote ambacho tunaweza tukawa tumefanya kikampa shetani nafasi watumishi wake kufanya haya yanayofanyika kwenye maisha yetu. Baba, natubu, natubu kwa ajili yangu mwenyewe, natubu kwa ajili ya kila mmoja anayewakilishwa kwenye madhabahu hii. Mungu wa mitume na manabii, uturehemu, uturehemu Baba kwa maneno ya ujinga tuliyowahi kutamka. Uturehemu Baba kwa maneno ya ujinga tuliyowahi kusema. Baba, uturehemu kwa matendo ya kijinga tuliyowahi kufanya yaliyompa shetani nafasi. Baba, jioni ya leo natubia chochote kinachompa shetani nafasi kwa nyumba moja moja, kinachompa shetani kwa mtu mmoja mmoja, kinachompa shetani nafasi kwa kanisa kwa ujumla wake. Mungu Baba, uturehemu. Sasa Baba nakusihi, sasa Baba ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba chochote kilichotakiwa kuwa changu, kilichotakiwa kuwa cha wanangu, kilichotakiwa kuwa cha watoto wa watoto wa wanangu, chochote cha familia yangu, chochote cha mke wangu, chochote Baba, chochote Mungu wa uweza, ninatamka sasa Kama kimeuzwa kwa mahali pengine, kichawi, kwenye soko la kichawi, Baba Mungu wa majeshi, nasema sasa kirejeshwe. Natamka ukombozi, kufanyike ukombozi kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Kwa neno la maombi haya, ninakataa vilivyo vyangu kutumika kwa mtu mwingine. Ninakataa vilivyo vyangu kutumika na mtu mwingine. Ninakataa utukufu ulio wangu kuwa kwa mtu mwingine. Ninakataa iliyo haki yangu kuwa kwa mtu mwingine. Ninakataa iliyokuwa iwe mali yangu kuwa kwa mtu mwingine. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rikatori bakosinda. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Remekonda nola makulira. Remezokato. Rikatari arabakoshanda. Yenzeneremegonda robaboja. Yegotari arabagozinda. Yekonda nola makunda. Yekonta naramakasanda. Yakana ramainda. Ondari arabagojanda. Yenzeneremeinda. Onjanzenere maguta. Rekotari arabakosinda. Ninarejesha vilivyo vyangu, ninarejesha utukufu wangu, ninarejesha haki zangu, ninarejesha hatima yangu, ninarejesha wema uliokusudiwa kwa kwenye maisha yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rekotari arabakosina. Yekendo narimakasanda. Yentori ababosha. Yekendo narimakunda. Yekonda norimakulira. Oyababosa. Oyababosike. Rikatori bakoshinda. Yakando narimayanda. Hontarabakoshanda. Rikanaramakulebe kama ilabo. Oriamando narimagozinde. Yekendo narimakolira. Robobosaka. Mungu Baba, chochote kilichokusudiwa kuwa cha kanisa la Chemichemi za Uzima, Mungu Baba, chochote kama kimeuzwa, kama kimeibiwa kichawi, kama kimeuzwa kwenye soko la kichawi, Mungu wa majeshi, ninakuja kwa mamlaka ya damu Yesu, kwa mamlaka ya mauti ya Kristo Yesu, kwa mamlaka ya ufufuko wake, ninadai virejeshwe vyote vilivyo vya kanisa hili, virejeshwe vyote vilivyo vya huduma hii, virejeshwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramando na rimagozanda, remendo na rimakoshanda, rikana ramakunderebe kama ilabo, oriabakoshanda, oriababosike, rikatori bakosanda, yemento na rimakolira, oyimando na rimagazanda, yekonda no ramakulira, remesokando, oyamakoshanda, oriabakosike, rikatori bakosanda, yemendo na rimagolira, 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 robobosaka, robobosika, yeketeribako, yeketeribako shanda, yenseneremeinto, anjenseneremekunda, yenzondari arabakojanda, yezegendo na rimagolira, oyababosa, oyababosike, oyabosha kansina, rikanaramakunda, yomokoshanderebeka, maikando na rimayanda, oriabakosika, rekotari arabakosinda, yekonda no la mainda, anjenzenere megunda, yokonda no la makulira. Ninatamka ukombozi, natamka ukombozi kwa ajili yangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya wajukuu wangu. Natamka ukombozi kwa ajili ya kanisa hili, natamka ukombozi kwa ajili ya kila familia iliyohudhurishwa mahali hapa, inayoabudu mahali hapa, kila familia natamka ukombozi. Ninakomesha, ninazuilia kilichokusudiwa kufanyika kwenye maisha ya watu wale kichawi, kwa jina la Yesu ninakibatilisha, ninakizuia. Oriabosha, oriabokasinde, rekendo nalimakolira, oyaboshaka, yesekendo nalimayanda, hanjenzeneremeguta, rezegendo nalimagajanda, yekendo nalimakolira, orababosa, orababosa, yekonda nolamakulira, rikana lamakunda, anderebekamailabo, anderebegomailabo, rigana ramagosinde, anjenzondaria mayonda, anzentoria bogojinde, Yiganzondiraboja yegotari arabagozinde yikenalamakulira horiabakosanda. Natamka urejesho kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Natamka urejesho, urejesho, urejesho wa utukufu, urejesho wa haki, urejesho wa hatima, urejesho wa ndoa, urejesho wa huduma, urejesho wa vipawa, urejesho wa utajiri, urejesho wa mali, urejesho wa haki, urejesho wa kibali, urejesho wa upendeleo, urejesho wa akili, urejesho wa uwezo katika maisha ya mtu huyu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Remekoshanda, remekosika, rikatoribakosanda, anjenzona rimagota, rekotari arabagosinde, yekendo narimakorira, orabakosaka, orababosike, rikatori arabakoshanda, anzemendo narimakorira, oimando narimayanda, rekota, rekota, rekota. Kibali kilichoibiwa tunakirejesha, kibali kilichouzwa tunakirejesha, neema iliyopotezwa tunairejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile biashara tunairejesha, ile huduma tunairejesha, yale maisha ya mtu yule tunayarejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ariabakoshanda, ariabakosike, oribakoshanda, remesikonda noramakulira, rikanaramakunda, izamambo gazike, izamambo gataria, orabagoshike, riganaramakulira, riganaramagunda, remezoka, yeseketa, yokapokasika, yeketoribakoshanda, andarebakoma rababosa, rababosa, yeketerebeka, maikatoribakoshinde, enterkando narimayanda, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa mamlaka Baba uliotupa katika Kristo Yesu, tunatamka virejee vyote alivyofanya Ibilisi vibatilike katika maisha yetu, tukauona wema wako katika nchi ya walio hai. Tunabatilisha kila kusudi la Ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Amen. Haleluya. Jana niliahidi saa hizi nitakuwa nawaachia, lakini naomba dakika 5 turudie yale maombi yetu ya jana. Hayo ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua mtu mwingine, kwa sababu mwingine kwanza hakuwepo jana, lakini mtu mwingine hata kama alikuwepo anaweza asifanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Mika, Mika sura ya 2. Mliokuwepo jana huna sababu ya kuandika, labda kama utakuta kuna hoja hukuisikia basi unaweza ukaikumbushia hapo. Katika sura ya 2 ya kitabu cha Mika, sorry, kumbe nimefungua Isaya. Very sorry. Badala ya Mika nimefungua Isaya. Sura ya 2 ya kitabu cha Mika inasema, ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Kunapopambazuka asubuhi huyafanya, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Nao hutamani mashamba. Kwa hiyo shamba laweza likawa lako wakalichukua. Unaweza ukawa unapambana kisheria, lakini wenzako shamba wamelichukua kichawi. Unaweza ukawa unapambana kisheria, wenzako wameichukua nyumba kwa nguvu za giza. So nataka wewe ukaone hicho, kwa sababu shamba unaweza ukawa nalo, lakini limeshakuwa la mtu mwingine. Kwa hiyo unalima mpunga unastawi, Lakini mwisho wa siku mavuno yanaenda kwa mtu mwingine. Ndio maana unashangaa tu, hatua za mwisho ndio shamba linabadilika. Hatua za mwisho ndio mifugo inabadilika, kwa sababu kilishakuwa cha mtu mwingine. Kule ninakotoka mimi, unaweza ukawa na zizi lako ng'ombe 100 labda, na jirani yako ana ng'ombe wawili tu. Wewe wakaanza kuwa wanakufa ng'ombe wako, kumbe hawafi, ila wanahama kutoka hapo kwenye zizi lako wanaenda kwa jirani. Kwa muda mfupi yeye itaeleweka kwamba wamezaana mpaka wamefika 100, kumbe wa kwako ndio wamehamia kule. Mtu unaweza ukawa na shamba lako zuri la mpunga, mfano hili kanisa zima kwa mpunga umestawi sana, lakini utaona ni mzuri toka mwanzo mpaka kipindi fulani, mzuri mpaka wakati unakaribia kuvuna. Lakini ukija kuvuna, ulikuwa unatarajia magunia 30, 40, unashangaa ni mawili tu. Sio kwamba hayakufika hayo, ila yameenda kwa mtu mwingine. Hao ni watu wabaya wakusudiao mabaya usiku vitandani mwao. Kama ambavyo wewe unatakiwa kitandani mwako uwe na maono, uwe na fikra za ufalme, kesho ukazitekeleze. Sasa na wao huwa wako hivyo. Unaona? Sasa anasema hutamani mashamba na kuyashika, nyumba pia nao huzichukua, nao humonea mtu na nyumba yake, mtu na urithi wake. Ni roho ya maonezi, ni roho ya maonezi. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, labda kabla ya Ayubu tusome Zaburi ya 14. Zaburi ya 14. Sasa hivi tuna Wakristo wanaodhani mambo yataenda yenyewe, mambo yatatokea tu yenyewe. Ni sawa sana mtu yuko chuoni anasoma, anachukua vitabu anaviweka kwenye pale anapoweka kichwa, akiamini kwamba material yatahama yenyewe kuja kichwani, alafu kesho akafanya mtihani. Atafaulu huyo? Hata kama atalala usiku kucha ananena kwa lugha, kwa sababu ni kinyume cha kanuni. Kwa yako mambo ya kufanya. Kitabu cha Wazaburi sura ya 14 mstari wa 6 anasema, mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Mnalitia aibu shauri la mnyonge. Zaburi ya 10 mstari wa 15 inasema, uvunje mkono wake mdhalimu, na mbaya uipatilize dhuluma yake, hata usiione. Dhuluma. Ukisoma Mithali ni 13, Mithali 13, Biblia inasema, Mithali 13, Biblia inasema mstari wa 23, chakula kingi chapatikana kwa ukulima wa maskini, na bali viko viharibiwavyo kwa sababu ya dhuluma. Hiyo dhuluma ilivyosemwa hapo, mkono wa dhuluma, ndio kwamba wewe unafanya kazi mpaka jioni. Hivi unajua kuna watu hawafanyi kazi yoyote, lakini jioni wanahesabu hela. Malaki kwa malaki, hizo hela zimetoka kwa watu wajinga. Ndivyo tunavyoitwa tusiokuwa tunaelewa mambo ya rohoni, tunaitwa watu wajinga.
Hela zako unashangaa haziko kwa idadi yake, kwa sababu kuna mtu kazichukua. Unaona? Lakini amesema wewe kila unapofanya kazi, wewe umepata chakula. Kama ilivyoandikwa Mithali 14:23. Katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi mna faida. Ila kuna wengine kazi yao ni kupiga midomo. Ukipiga midomo tu, shauri yako. Na maisha haya ni mafupi, utajikuta tu umeishi maisha ya tabu, halafu utalala. Unaweza kwenda mbinguni, lakini wasiwasi wangu kwa sababu ya matatizo unayopitia, unaweza ukamkufuru Mungu humo katikati na mbingu ukaikosa. Bora ufanye unachotakiwa kufanya ili maisha yako yawe vile yalivyotakiwa kuwa. Sitaisoma mistari yote tuliyokuwa tumeisoma jana, lakini ngoja tuangalie Ayubu alafu tuanze kuomba. Ayubu sura ya 5, Biblia inasema hivi. Ayubu sura ya 5 mstari wa 12 na wa 13. Anasema hivi: yeye huyatangua mashauri ya wadanganyao, ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Yale makusudi waliopanga usiku, kwamba upate ajali, kwamba watoto wako wasifanikiwe, kwamba biashara yako ife, kwamba ufe mapema. Hayo makusudi walionayo na wameyawekeza kwamba yafanyike kupitia madhabahu zao za giza. Yeye Mungu huyatangua makusudi ya wadanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Makusudi ya wadanganyifu atayatangua, maana yake hayatatimia. Haleluya. Hayatatimia. Mstari wa 13, yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, na mashauri ya washupavu yaharibika kwa haraka. Hayatatimia. Angalia hiyo hiyo Ayubu sura ya 8 mstari wa 20. Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hatawathibitisha watendao ubaya. Kwa hiyo hao wanaoyawaza mambo yao, mwenye mamlaka ya mwisho ni Mungu. Hayo wanayoyawaza Mungu hata yaruhusu yatoke, lakini lazima uwe kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 22, hao wakuchukiao watavikwa aibu, nayo hema yake mwovu haitakuwako tena. Isaya 41. Unapokuwa unasoma hii, uisome pamoja na Isaya 41. Isaya 41 inasema hivi, mstari wa 10. Anasema, mstari wa 11, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika. Ndio kile kimetajwa kwenye Ayubu. Watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Sasa ukisoma pamoja na Zaburi namba 1 mstari wa 4, hao wabaya watakuwa sawa na makapi yapeperushwao na upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni vizuri kuelewa wako wanaokuwazia mabaya. Hii habari ya Esther ukisoma vizuri nikapata kuelewa wakati Hamani anapanga mipango ya kuwaua Wayahudi, huo mpango ulikuwa moyoni mwake mwaka mzima, na alikuwa anakwenda kwenye madhabahu yake kutoa dhabihu mbalimbali kwa ajili ya kuangamiza Wayahudi wote na hasa pia Mordekai.
Wewe umelala tu usiku na mchana, umepumzika tu, lakini wako wanaopanga mipango mambo yako yaharibike. Sasa umeokoka ndio, lakini tuna ushuhuda wa watu wengi tu wameokoka, lakini mambo yao yaliharibika. Mfano, ushuhuda ambao ninao mwingine ni wa ukweli kabisa, kwamba baba mmoja alikuwa na mke wake wanapendana, yeye anafanya kazi, lakini akaamua kwamba kwenye kazi anayofanya wawe na duka. Yule mke wake wakawa na duka lake, wanafanya vizuri, biashara inaenda vizuri, lakini walikuwa na dada wa mke wake aliyekuwa sio mtu mzuri, hakupenda mafanikio yao. Akaenda nyumbani kwao kuwaloga. Hakuwa na uchawi wa nguvu sana, lakini alienda nje ya nyumba yao physically, sio kichawi kabisa, ila alienda akatamka mambo, wao wamelala, biashara ikashuka. Yule baba kule kazini mambo yakaanza kuwa magumu, wao wenyewe wakaanza kugombana. Binti yao aliyekuwa afaulu masomo ya unesi hakufaulu tena kwa sababu hakufanya mtihani. Mambo yakawa ndivyo sivyo. Ghafla binti yao akawa kama vile na yeye anaanza kuwa kama watoto wa mtaani, anatoka anaenda wasikojua. Yaani maana yake ameshaanza mambo ya wanaume. Unaona? Ni imetokea ghafla tu kwa sababu ya kujisahau. Wameokoka kama wewe, ila wakawa na uzembe. Sasa siku ya siku yule baba amekasirika, akampiga mke wake. Jamaa akasema, mwanamke yule, miaka 20 tumekaa mimi na wewe, hujawahi kunipiga, nini kimetokea? Kama kukosea huwa nakukosea, lakini leo umenipiga. Kwa kweli kama ni hivi basi tuachane tu labda. Lakini kabla ya maamuzi mengi akaamua kwenda kwa mama yake. Mama yake naye ni mtu wa rohoni. Akamwambia, mwanangu, namjua mume wako, hii inatokea hivi, sio yeye. Do you pray? Ndio swali la kwanza lilomuuliza. Akasema kwa kweli tunakuwa tumechoka, tunakuwa nini. Akasema anzeni kuomba. Walivyoanza kuomba, biashara yao ikainuka. Mtoto wao akarudi kuwa na akili njema tena, akawa kwenye mstari kama mwanzo, na akaenda kumalizia chuo. You have to be praying. Wako wanaowaza mambo mabaya kinyume nawe, na wengine huwezi ukawajua kwa sababu wengine ni ndugu zako, wengine ni rafiki zako kabisa, wengine ni rafiki zako, lakini huwajui mioyo yao. Kuna wanao, Biblia inasema kuna wanaokuchekea mdomoni, lakini moyoni wanakulaani. Na ziko laana zilizotamkwa na laana zilizonuiwa kutokea moyoni, zote unatakiwa kuzishughulikia. Ananielewa? Anafunga mkono wake. Sasa dakika chache hizi, nenda mbele za Mungu, kamwambie Mungu, mkono wa udhalimu, mkono wa uovu unaopanga mipango kinyume na mimi, kinyume na maisha yangu, kinyume na mme wangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na ajira yangu, kinyume na biashara zangu, kinyume na shughuli zangu za uchumi, mkono huo na ukatike kwa jina la Yesu. Hao watu wabaya, silaha walizoziandaa ziwamalize wao wenyewe. Mashimo walioyachimba wadumbukie wao wenyewe. Mawe walioyapanga yawaangukie wao wenyewe kwa jina la Yesu. Tunataka kufanya hicho tu dakika 2-3, alafu tunaachana. Fanya hivyo sasa. Ni vizuri kuomba ukiwa na ufahamu. Ndio maana natoa maelezo hivi ili uombe ukiwa na ufahamu. Kesho tutakuwa na maombi makali zaidi. Kesho tunamalizia, lakini tutakuwa na maombi makali zaidi. Itakuwa ni gia ya 5. Kwa hiyo ujiandae. Mungu Baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, wale wote wanaopanga mambo mabaya kwamba yatimie kwenye maisha yetu, wewe umesema utayafrustrate, utayafanya yasitimie, utayatangua mawazo yao, hayatatimia kwenye maisha yetu, utayaharibu.
Na mkono huo mbaya, mkono wa udhalimu unaokusudia, unaopanga, unaosababisha umaskini wangu, unaosababisha kushindwa kwangu, unaosababisha mabaya yangu, huo mkono na uvunjike, ukatike, uharibikiwe kwa damu na kwa jina la Yesu. Rebosa keto riba kosinda. Na hao waliokasirika wakanichukia bila sababu, wakaanza kupanga mambo mabaya, nasema kama neno lako wewe Mungu kawapige, nisiwaone. Neno lako limesema nitawatafuta wala sitawaona. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, anayetaka kupiga wanangu, Mungu kampige. Anayetaka kupiga mke wangu, Mungu na ukampige. Anayetaka kunipiga, Mungu na ukampige, kwa maana mimi ni mboni ya jicho lako. Katika jina la Yesu natamka wawe ni makapi yanayopeperushwa na upepo wa Roho wako Mtakatifu, wawe ni makapi yanayoangamizwa na moto wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Rebosa keto ribakosinda shakando na rimakolila remendo riara bagojanda yesoka tori bakosika yekota riara bakoshanda yentori bakoshanda remezoga riara bagojanda yesekento na rimakolila. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, tumeomba. Watu wote tuseme amen. Naomba sasa usimame, nyosha mikono yako. Kesho uwahi. Tunaanza saa 10:30. Na ninyi watu wa media, na mambo nataka kuzungumza yasipotee hata moja. Make sure you record. Kwa hiyo unawahi.